Naam, karibu tena mtazamaji, tuweze kuendelea na kipindi Afrika Mashariki. Na ikiwa basi ndio unajiunga nasi, ni sehemu ya tatu ya kipindi Afrika Mashariki. Hebu sasa tuangazie taarifa ambayo ni ya kusisimua kutoka Misri, ambayo inaangazia mmoja ya wanakandanda ambao licha ya ulemavu wake ameweza kuonyesha ustadi kwa kucheza kabumbu.
كده يا جماعة اخلص يا ثابت. هزر.
Naam, mtazamaji, tusonge mbele na taarifa za Afrika Mashariki na nikupeleke katika taifa la Madagascar tuweze kuangazia mengi kuhusiana na utunzaji mazingira katika taifa hilo, ambapo hamasisho limeanzishwa katika taifa hilo ili kuweza kuelimisha wengi kuhusiana na umuhimu wa ukataji miti na kuweza kupanda sawia. Shadrack Miti na maelezo.
Kisiwa cha Barahindi cha Madagascar ni mojawapo ya visiwa au maeneo yaliyosheheni wanyama wa pori wa pekee wasiopatikana katika maeneo mengi duniani. Kimeizolea sifa za kuwa na tumbili walio na macho yenye umbo la mduara ambao mbali na kupatikana kisiwani humo hupatikana tu katika visiwa vya Comoros.
All lemurs live in the forest.
Tumbili huishi msituni.
Less than 10% of the original forest area left in Madagascar.
Chini ya 10% ya misitu asili imebaki kisiwani Madagascar.
That means that within the next 30 years, if the speed of the current deforestation remains the same, there is no forest left in Madagascar.
Hii ina maana kwamba katika kipindi cha miaka 30 ijayo, iwapo ukataji miti utaendelea jinsi ulivyo sasa, hapata kuwepo msitu wowote nchini Madagascar.
So that means there is no lemurs left in Madagascar.
Kushamiri kwa miti, maua, mimea na wanyama pori wa pekee kwa miaka mingi kumetajwa na wanasayansi na watafiti wengine kwamba kumechangiwa pakubwa na hali ya kisiwa hicho kujitenga na kukosa mshikamano wowote na nchi kavu na mabara mengine jirani kwa zaidi ya miaka milioni 160. Baada ya kujirejelea na kutathmini hali, tumeshawishika kwamba lipo hitaji la kuhifadhi misitu, kwa sababu kabla ya uwindaji tumbili walikuwa wengi. Idadi ya tumbili imeanza kupungua. Watafiti wanaonya kwamba wanyamapori kisiwani Madagascar wanakabiliwa na tishio la kuangamizwa. Miongo mingi ya kukata miti kiholela, uchimbaji wa madini na kufyeka mazingira kwa ajili ya kilimo ikisemekana kuharibu hadi 90% ya miti na mimea kisiwani humo. Nao wawindaji haramu wakisemekana kunogesha biashara yao haramu inayochangiwa zaidi na soko thabiti ya nyama ya wanyamapori nchini humo.
There's another problem that's emerged, and that is lemurs as bushmeat.
Lipo tatizo jingine linalochipuka, nalo ni watu kuichangamkia nyama ya tumbili.
And this is, it's at many levels. There's levels of commercial exploitation of lemurs for food, but other studies have shown, for example, in the region of Makera, that people in the countryside that don't have access to special protein for their children, there's a higher rate of childhood mortality.
Japo watu wanaitumia nyama hii kwa chakula, utafiti umeonyesha kwamba katika eneo la Manakara, watu waishio vijijini hawapati chakula kilicho na madini aina ya protini kwa ajili ya watoto wao. Kiwango cha watoto kufariki kutokana na ukosefu wa lishe bora kimepanda, hivyo nyama itokanayo na uwindaji haramu ni ya muhimu zaidi.
And bushmeat in the deep countryside of Madagascar is very important for the livelihoods of people living in and around the forest.
Kisiwa cha Madagascar ni cha nne kwa ukubwa ulimwenguni baada ya Greenland, New Guinea na Borneo. Utalii ukiwa nguzo muhimu ya uchumi baada ya kukadiriwa kuingiza takribani dola milioni 400 za Marekani kwenye mfuko wa fedha za serikali ya Madagascar. Ili kudhibiti hali na labda kutafuta suluhu ya kudumu, jamii zinapewa hamasa ya kujihusisha kikamilifu na uhifadhi wa mazingira. Katika msitu wa Mangale kwa mfano, waliokuwa wawindaji haramu wanajihusisha na juhudi za kuhifadhi msitu na viumbe vyote waliomo. Shadrack Miti, KTN News, Afrika Mashariki.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina budi la kulikunja jamvi la Afrika Mashariki papa hapa KTN News katika wikendi ya leo, ambayo ndio imekuwa Jumapili ya kwanza kabisa ya kipindi Afrika Mashariki. Natumai basi umeweza kupata mawili matatu ambayo yameweza kufanyika katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Na kama ilivyokuwa ahadi yetu, basi mwaka huu wa 2018 vitu vizito ndio tutakuwa tukiandalia kukufahamisha na kukuelimisha, sawa na kukueleza ni kwa nini kimefanyika mahala fulani. Mimi ni Francis Mtalaki, shukran za dhati.